Na babu sifati sala, mlango wa sifa ya sala au namna ya kusali, na hadithi nambari 259. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, man sabbaha Allaha, yoyote atakayemsabihi Allah kwa kumtakasa kwa kusema subhanallah, dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, 33, mara 33. Atakayemsabihi Allah kwa kusema subhanallah mwisho wa kila sala mara 33, wa hamida Allah 33, na akamhimidi Allah kwa kumsifu na kumshukuru kwa kusema alhamdulillah, akasema hivyo 33, mara 33 pia. Wa kabbara Allah 33, na akamkabiri Allah kwa kumtukuza kwa kusema Allahu akbar mara 33. Fatilka 99, hizo kwa pamoja zitakuwa ni 99. 33, 33, 33, jumla ni 99. Waqala tamama almia, na akasema kwa ukamilifu wa 100, yani ukamilishe 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukamilishe mara 100 kwa kuleta dhikri hii, basi mtu huyo malipo yake ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake na madhambi yake, walau kanat mithla zabadil bahri, hata kama yalikuwa ni mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi wake. Walau kanat, hata kama yalikuwa madhambi hayo mithla zabadil bahri, mfano wa mapovu ya bahari kwa wingi wake. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayatin ukhra, na imekuja katika riwaya nyingine ya kwamba anna takbira 34, ya kwamba takbira inaletwa mara 34. Kwa hiyo ikiwa takbira mara 34, kwa hiyo tena hutoleta la ilaha illa Allah ya kukamilisha 100, kwa sababu zitakuwa tayari zimeshatimia 100. Mufradatul hadithi, maneno yaliyomo katika hadithi hii tunaona dubura kulli salatin, mwisho wa kila sala, na tumekutana nalo mara nyingi neno hili dubur kulli sala. Nayo huwa min kulli shay'in aqibuhu wa muakhiruhu, ni mwisho wa kila kitu, ni mwisho wa kila kitu. Tukisema duburul bait, kwa maana ni mwisho au nyuma ya ile nyumba, duburul masjid, nyuma ya ule msikiti na kadhalika. Kwa hiyo duburu as-salah, mwisho wa sala, yani ni mwisho wake. Subhanallah, neno subhanallah ismu masdar, ni jina hili la masdar la chimbuko, mansubun bifi'lin mahdhufin, limetiwa fatha kwa kitendo ambacho kimeondoshwa. Ni mambo ya kinahau hayo sasa, yani imetiwa fatha subhanallah kwa sababu jina lolote katika Kiarabu likiwa peke yake basi linakuwa lina dhumma mwisho wake, linakuwa ni marfuu. Kwa hiyo hapo asili yake ilikuwa subhanallah, subhanu Allah, sawa. Sasa kwa nini limetiwa fatha? Ndo anasema bifi'lin mahdhufin, kwa kitendo ambacho kimeondoshwa. Takdiruhu, kukadiria kwake ni kusema sabbahtu llaha, yani nimemsabihi Allah. Sabbahtu llaha subhana, nimemsabihi Allah kwa utakasifu, sawa.
Wala yustamalu ghaliban illa mudhafan, haitumiwi mara nyingi hii subhana isipokuwa kwa kuiegemeza kwenye jina. Lafdhul jalala ni kuitegemeza kwa subhanallah. Husemi tu hivi subhan ukasita hapo, bali inatakiwa kwamba uliegemeze. Walmasdaru, na chimbuko la neno hili ni tasbih. Sawa, Na chimbuko lake ni tasbih, yani kumsabihi Allah. Wa huwa tanzih, na maana yake ni kutakasa. Tasbih maana yake ni tanzih, yani kutakasa. Wa huwa at-takhliyatu allati takunu muqaddima ala alhamdi, na hii ndiyo utakaso na usafishaji unaotangulia kabla ya kusifu. Yani kabla ya kumsifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwanza unamtakasa kutokana na kila aina ya mapungufu na dosari. Ndio anasema kwamba at-takhliyatu qabla at-tahliya, kutakasa kabla ya kupamba. Inatakiwa kwamba kitu kwanza ukisafishe, alafu tena ndo ukipambe. Sio tena kwanza unapamba alafu tena baadaye unakuja kusafisha, inakuwa kinyume nyume. Kwa hiyo ndo kama hapa subhanallah walhamdulillah, kwanza unamtakasa Allah alafu tena una msifu. Sawa? Tayib. Hamidallah alhamdu, umemsifu Allah kwa sifa. Huwa thanau ala Allah, ni ile kummiminia sifa Mwenyezi Mungu, bisifati alkamali alwujudiyya, kwa sifa za ukamilifu ambazo zipo kabisa. Baada tanzihihi an sifati an-naqs as-salbiyya, baada ya kumtakasa kutokana na zile sifa za mapungufu ambazo zinapingwa. Neno la ilaha illa Allah ni kalimatu at-tauhid hiyo. Wa hadhihi aljumlatu hiya afdalu dhikri, na sentence hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ndiyo sentence iliyokuwa ni bora zaidi katika dhikri. Falimanu la yasihu illa biha, imani ya mtu haisihi isipokuwa kwa dhikri hii kalimatu tauhid. Kwa maana mtu hawezi kuwa muislamu bila ya kusema la ilaha illa Allah. Wa hiya kalimatu likhlas, nalo ndilo neno la utakaso, kwa maana kila kitu unakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada zote unamfanyia yeye. Lahul mulku, ufalme ni wake, yani almutlaq, ufalme wa ujumla kabisa, alhaqiqi addaim, wa uhakika na wenye kudumu, alladhi la intihaa liwujudihi, ufalme ambao hauna mwisho uwepo wake, thabitun lahu la lighairihi, ni wenye kuthubutu kwake yeye, si kwa mwingine yoyote. Kama yadullu ala dhalika taqdimu aljari wal majrur, hii kutanguliza jar wa majrur lahu inamaanisha kitu hicho ni makhsusi kwake yeye. Ilikuwa inaweza kusemwa almulku lahu, ufalme ni wake, lakini ilivyotangulizwa lahul mulku, wake yeye tu huo ufalme, manake hiyo ni takhsis, kuhusisha huo ufalme kwamba ni wake yeye tu. Lahul hamdu, sifa ni zake. Alhamdu huwa alwasfu biljamil, ni ile kumsifia mambo mazuri, ala qasdi ta'dhim, kwa makusudio ya kuadhimisha na kutukuza. Allahu akbar, yani Mwenyezi Mungu mkubwa zaidi, yani ajallu wa a'dhamu min kulli ma adahu, ni mtukufu na ni bora zaidi na ni mtukufu zaidi kuliko kitu chengine chochote. Wa hudhifa alma'mulu litamim, na imeondoshwa hapa yule maamul kwa ajili ya kujumuisha. Yani ukijiuliza Allah ni mkubwa zaidi kuliko nini? Haikutajwa kwa ajili ya kujumuisha kila kitu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa min kulli shay'in, kuliko kila kitu. Sawa? Na zabad al-bahr bifathataini, kwa fatha mbili zabad, Raghwatuhu inda haijanihi, ni yale mapovu yake wakati bahari inapopiga mawimbi pale. Bahari inapopiga mawimbi basi hutokeza mapovu pale. Sawa? Kwa hiyo ndiyo yale yanayokusudiwa.
Yani fil kathra, yani hiyo ni mfano wa kufananisha hayo madhambi na haya mapovu ya bahari kwa wingi wake. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar, huwa kinayatun anil mubalaghati fil kathra, hii ni kinaya ya kupitiliza maelezo katika wingi. Yani ni kinaya kwa maana unapitiliza mpaka katika yale maelezo, kuonesha kwamba hata kama yakiwa kama hivyo, pengine madhambi yasifikie hata hivyo, lakini ile ni mfano wa kwamba hata yakifikia hivyo basi yatasamehewa. Sawa eh? Kama mtu ukimwambia kwamba njoo hapa asubuhi mapema kabla hujanywa chai, sawa. Inawezekana baada ya alfajiri tu akanywa chai akaja na ikawa mapema, lakini kwa nini umemwambia kabla hujanywa chai? Yani kuonesha ile kupitiliza mpaka kwamba unakusudia iwe mapema sana, sio kwamba asinywe chai, unakusudia kwamba iwe mapema sana, ndo mubalagha huo, yani kupitiliza maelezo katika kutaja kitu, sawa eh? Tayib, ma yukhadhu min alhadithi. Sasa tuangalie mafunzo tunayoyapata katika hadithi yetu hii. Tunajifunza istihbabu hadha dhikri ba'da as-salawati al-khams al-maktuba, kwamba zinasuniwa kuletwa dhikri hizi baada ya kila sala ya fardhi. Kila baada ya sala ya fardhi inasuniwa tulete dhikri hizi, subhanallah mara 33, alhamdulillah hivyo hivyo, Allahu akbar hivyo hivyo. Qala fi Fath al-Bari, imekuja katika Fath al-Bari sharhu Sahih al-Bukhari cha Ibn Hajar ambaye ametunga hii Bulughul Maram, yeye ndo aliosherehesha hiyo Sahih al-Bukhari. Amesema hamalahu aktharu al-ulamai ala al-fardhi, wameichukua maulama wengi zaidi dhikri hii katika zile swala za fardhi tu. Sawa, zile swala za fardhi tu ndo mwisho wake utaleta hizi dhikri, sio swala za sunna. Kwa hiyo ukishamaliza swala za sunna huleti dhikri hizi, lakini ukimaliza fardhi ndo utaleta dhikri hizi. Waqad rufi'a fi hadithi Ka'b ibn Ujra inda Muslim ala at-taqayyud bil maktuba, na imenyanyuliwa yani hii sala, kwa maana hapa imetajwa dubura kulli salat, mwisho wa kila sala. Kwa hiyo imekusanya hapo fardhi, sunna, yani swala zote, haijahusishwa ni swala gani kwenye hadithi yetu hii tuliokuwa nayo. Lakini sasa anatuambia ipo hadithi ya Bwana Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu ambayo iko katika Sahihi Muslim. Hiyo imekuja ala taqayyud bil maktuba, imekuja kufunga dhikri hii kwa zile swala za fardhi, dubura kulli salatin maktuba, imekuja huko kwamba mwisho wa kila sala ya fardhi. Kwa maana hiyo nini suluhisho? Kule imetajwa mwisho wa kila swala fardhi, lakini huku imetajwa mwisho wa kila sala tu. Tukamate ipi? Sasa hapo wanazuoni sasa ndio wanatufundisha zile ilmu za usulul fiqh. Hapo ndo zinaingia ilmu za usulul fiqh kuweza kujua unaamiliana vipi na hizi dalili mbili. Sasa ndo akasema kwamba hamalu almutlaqati alaiha, kwamba wamebeba zile hadithi zilizoachia huru kwenye hizi hadithi zilizofunga. Yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, kwamba dalili ikiwa imeachia jambo basi inabebwa inapelekwa kwenye ile ilofunga, ndiyo tafsiri yake inakuwa sawa. Kwa hiyo hii inabebwa hii mwisho wa kila swala, maana yake ni ile swala iliyotajwa kule kwenye ile hadithi iliyofunga ambayo ni swala ya fardhi. Tayari eh? Tayib, hivyo ndivyo namna ambavyo wanazuoni wanavyoamiliana na hizi hadithi wakati mwingine zinazoonesha dhahiri yake kama taarudh, kupingana. Tayib, idhan kwa maana hiyo basi la yustahabu at-taqayyud bihi fi ghairi salawati al-maktuba, haitosuniwa Kujifunga nazo dhikri hizi kwa sala ambazo si za fardhi, walau kanat salata jamia, hata kama zikiwa ni swala za pamoja. Kwa mfano kaliidaini, kama vile idi mbili, sawa. Ukishamaliza kuswali idi sio lazima kuleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sawa. Walkusuf, na sala za kupatwa kwa jua na mwezi, walistisqa, na sala za kuomba mvua, watarawih, na sala za tarawehe hizo, sawa. Wukufan inda alwarid, hiyo ni kwa sababu tuna sita pale kama mafunzo yalivyokuja kwamba dubura kulli salatin maktuba, hizi dhikri ni maalum mwisho wa kila sala ya fardhi. Warada al-ityanu bihadha dhikri, tunajifunza pia vile vile kwamba dhikri hii imekuja vile vile, imepokelewa bi an yuqala, kwamba isemwe subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, yani zote kwa pamoja unaweza kuzichanganya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unaweza kuileta moja moja, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Unaweza kuleta hivyo, lakini pia unaweza kuleta kwa kuzichanganya kwa pamoja, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sawa. Wa warada bi an yuqala, na ikaja pia vile vile isemwe subhanallah, kama tulivyotangulia kusema. Wal afdalu fi'lu hadha marratan, na kilicho bora zaidi ni kuleta hivi mara moja, wa fi'lu hadha marratan, na kuleta hivi mara nyingine. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine kuzileta zote kwa pamoja, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, au hata ukiongeza la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sawa. Moja hiyo, sawa. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sawa. Kwa hiyo inakuwa unakwenda nazo kwa idadi ile ile. Kwa hiyo ukaleta huku kwa pamoja au ukazibagua bagua, sawa. Wanasema wanazuoni utafanya hivi mara moja na vile mara nyingine, liyahsul al-amala bijamiiha, ili afanyie kazi yote yale. Fa inna alqaida, kwani hakika kanuni iliyokuja, anna alibadati alwarida ala wujuhin mutanawwi'a, kwamba zile ibada zilizokuja kwa namna mbalimbali tofauti, yambaghi an tuf'ala ala kulli wajhin, zinapasa kufanywa kwa kila njia ambayo imekuja, ili mtu aweze kufanyia kazi zile hadithi zote kabisa. Wa tartibu hadhihi aljumal, na mpangilio wa sentensi hizi za dhikri bighayati almunasaba, ziko kwa muwafaka sana, zina mnasaba mkubwa sana, kwani subhanallah ni tanzihu Allahi an kulli naqsin wa aib, ni ile kumtakasa Allah jalla jalaluhu kutokana na kila upungufu na dosari na aibu. Unamtakasa Allah ukisema subhanallah. Walhamdulillah, na ukisema alhamdulillah, yani wasfuhu ta'ala, kwa sifa zake zote, watanzihi, na unamtakasa. Thumma idha wasafa alabdu rabbahu, kisha mja anapomtakasa Mola wake kwa kutokana na mapungufu na dosari zote, na akamsifu kwa aina mbalimbali za ukamilifu, jaat sifatu takbiri wa ta'dhim, hapo sasa ndo zinakuja zile sifa za kutukuza na kuadhimisha, almustahiqa, ambazo zinazostahiki, liman tanazzaha anil uyubi, kwa yule aliyetakasika kutokana na aibu na dosari, wa waffa bil mahamidi, na akatekeleza mambo yote yanayostahiki kusifiwa. Yani kama vile unasema ukishamaliza kusali kwamba Mola wangu umetakasika kutokana na dosari ambazo sisi tumezifanya ndani ya hii swala. Kuna dosari nyingi sisi zimetutokezea ya Rabbi. Kwa hiyo tunakutakasa ya Rabbi sisi waja wako kutokana na dosari kama hizi, wewe haziwezi kukupata. Lakini tunakushukuru na kukusifu kutokana na kutuwezesha sisi kufanya ibada hizi, si kwa hila wala kudra wala ujanja wetu, bali ni kwa taufiki yako tunakusifu.
Alafu tunamkabiri Allah, Allahu akbar, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ziko katika mnasaba dhikri hizi wa kuletwa baada ya sala za fardhi. Qauluhu, aliposema ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake mtu huyo. Dhahiru lhadithi lumum, dhahiri ya hadithi hii ni kwamba makosa yake yote yakiwa ni as-saghair wal kabair, yakiwa ni makosa madogo au ni makosa makubwa. Dhahiri ya hadithi inaonyesha hivi. Walakinna jumhur alulama, lakini jumhuri ya maulama, wanazuoni wengi wamekwenda, inna jamia alahadithi alwarida bimaghfirati dhunub, yani hadithi zote zilizokuja za watu kusamehewa madhambi yao au takfiri sayiat, au kufutiwa makosa, min ajli alqiyami bil a'mali as-saliha, kwa ajili ya kufanya matendo mema. Yani kuna dalili mbalimbali zimekuja kuonesha kwamba mtu akifanya matendo mema fulani basi atasamehewa madhambi yake. Sasa hadithi hizo na dalili hizo muqayyadatun bijtinabil kabairi, zimefungwa na zimeshurutishwa kwa kujiepusha na madhambi makubwa. Hadithi zote hizo zilizokuja kwamba ukifanya hivi utasamehewa madhambi, ukifanya hivi utafutiwa makosa, basi zizo zimeshurutishwa kwa kujiepusha na madhambi makubwa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama ilivyo katika Suratu Nisa aya 31, kwamba ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa ambayo mnakatazwa nayo, in tajtanibu, ikiwa mtajiepusha kabaira ma tunhauna anhu, madhambi makubwa ambayo mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni makosa yenu, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mwingizo wa utukufu, kwa maana tutakuingizeni katika pepo. Jaalana Allahu minhum, Allah tujalie katika hapa. Kwa hiyo aya hii inaonesha kwamba watu wakijiepusha madhambi makubwa basi watasamehewa yale madhambi madogo madogo. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, as-salawatu al-khams, sala tano hizi za fardhi, waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa mpaka Ijumaa, yani sala ya Ijumaa mpaka sala nyingine ya Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi zinafuta makosa yale yaliyofanywa baina yake hapa katikati. Sala mpaka sala umefutiwa makosa, Ijumaa mpaka Ijumaa umefutiwa makosa, Ramadhani mpaka Ramadhani umefutiwa makosa katikati pale. Na tuzingatie sana anavyotupenda Mola wetu mtukufu kwamba sala mpaka sala hichi ni kifutio cha kila siku, yaani hataki Mola wetu sisi tubakiwe na madhambi. Ndio maana kila siku mara tano wewe unafutiwa makosa yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwamba araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay, yani mnaonaje laiti kungelikuwa na mto wa maji hivi, unapita maji ambao upo katika nyumba au katika mlango wa nyumba ya mmoja wenu, kila siku akawa mtu yule anakoga katika mto ule mara tano, je, kutabakia katika uchafu wake chochote? Atabakiwa huyu na uchafu, anakoga mara tano kwa siku? Masahaba wakasemaje? La yabqa min daranihi shay, hakutobakia katika kiwiliwili chake taka yoyote ile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fadhalika mathalu salawati alkhams, huo ndiyo mfano wa hizi swala tano. Yukaffiru Allahu bihinna alkhataya, Allah hufuta makosa kupitia swala hizi tano, Kama vile mtu unaingia katika mto unakoga kila wakati, kila wakati unakoga, kwa hiyo unafutiwa makosa. Kwa hiyo hicho ni kifutio cha makosa cha kila siku anavyotupenda Mola wetu. Lakini kuna kifutio cha kila wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa, Lakini pia kuna kifutio cha kila mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kubaki na madhambi, hakuna sababu. Ikiwa tutawafikishwa na Mola wetu, basi hakuna sababu ya kubakiwa na madhambi. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi tusitumie fursa hizi za kusamehewa madhambi ili kwamba tusibakie na aina yoyote ya makosa. Kwa hiyo as-salawatu al-khamsu, sala tano, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi ni zenye kufuta makosa ya katikati yake. Majtunibatil kabair, pale yatapoepukwa madhambi makubwa. Majtunibat alkabair, pale yatapoepukwa madhambi makubwa, hapo ndipo watu wataposamehewa hayo madhambi yao madogo. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi hii imekuja kufunga sasa yale madhambi ambayo watu watayosamehewa, sio madhambi yote, bali ni madhambi madogo. Na ipi tofauti kati ya madhambi makubwa na madhambi madogo? Tofauti ni kwamba yale madhambi yaliyokuja na makemeo makali zaidi, kwa mfano yamewekewa had, kwa maana adhabu maalum hapa duniani. Atakayefanya hivi basi auawe, atakayefanywa hivi basi huyo akatwe, atakayefanya hivi huyo na yeye kadha, sawa, kama kuiba vile, kuzini, sawa. Kuna hadi maalum kama inavyojulikana, kupigwa au kuuawa na kadhalika, sawa. Au yakawa yameambatana na laana, sawa. Atakayefanya hivi basi huyo amelaaniwa. Hayo ndio yanakuwa madhambi makubwa, sawa. Lakini madhambi madogo ni yale ambayo yamekuja makatazo tu ya moja kwa moja, sawa. Ni madhambi ambayo tumekatazwa, usiangalie jambo la haramu, sawa, usisikilize haramu, umeelewana, na kadhalika. Katika madhambi ya aina kama hiyo, hayo yanakuwa ni katika saghair, madhambi madogo. Sasa ya namna kama hiyo ndio yanafutwa kwa hizi ibadat. Lakini yale madhambi makubwa ni sharti kwanza ulete toba ya kweli. Ulete toba ya kweli ndipo utaposamehewa dhambi zile. Na toba au masharti ya toba maarufu yanajulikana. La kwanza ni lipi mashekhe? Al-iqla'u ani dhambi, yani kujivua kutoka katika ile dhambi yenyewe, usiwemo mle. Sio unatubia dhambi na wewe umo umo, hapo bado inakuwa sharti ya toba haijakamilika. Unatubia kutokana na haramu, lakini bado unaendelea nayo na kadhalika. Kwa hiyo kwanza ujivue katika ile dhambi. Lakini la pili, annadamu ala ma madha, yani kujuta kwa yale yaliyopita. Ukishajivua, ukishatoka kabisa kule, ushaachana nayo, basi ujute kwa yale ambayo uliyoyafanya. Yani isiwe kwamba unaacha lakini huku unayatamani uyafanye, hujuti. Hapo itakuwa sharti ya toba haijakamilika, ni lazima ujute. Lakini sharti ya tatu ni alazmu ala adami alaud, uazimie hasa kiukweli, kiudhati ya kwamba hutorejea yale makosa uliyoyafanya, sawa. Isiwe kwamba una matarajio kwamba mimi kwa kipindi hichi tu sasa hivi ndio nitaacha haya, lakini baada ya muda fulani mimi nitarudi huku. Isiwepo kitu kile, sawa.
Alafu kama kuna haki ya mtu basi uweze kumrejeshea. Kama una kitu umempora mtu, umemwibia, umemdhulumu, umrejeshee. Na kama umemvunjia heshima basi ukamuombe radhi. Sawa, ndo hayo mambo ya ugomvi na kutokusemeshana na kadhalika. Kuomba na radhi, kusameheana. Hapo sasa toba itakuwa ndio imekamilika hapo. Lakini kinyume na hivyo itakuwa toba bado haijakamilika. Kwa hiyo madhambi makubwa ni wajibu kuleta toba kwa kila dhambi ili tuweze kusamehewa. Ingawa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameahidi kwamba anaweza kusamehe madhambi yote isipokuwa shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye na anasamehe dhambi za chini ya hapo kwa amtakaye. Hili liko wazi. Lakini isije ukategemea hapo ukasema, kwa kuwa sio shirki bwana, Mwenyezi Mungu anaweza akanisamehe, Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim. Ndiyo, Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, lakini mbona umesahau kwamba Mwenyezi Mungu Shadidul Iqab, ni mkali wa kuadhibu? Lazima haya tuyaweke katika mizani sawa. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu ikiwa utaadhibiwa. Kwa hiyo hatutakiwi tujiaminishe katika makosa yetu. Kila kosa ikiwa ni kubwa, ikiwa ni dogo, ni lazima kuliletea toba na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha.